Naam, asante Pauline Mvungi kwa habari za kitaifa, kimataifa na biashara. Na sasa ni wasaa habari za michezo na burudani. Golikipa wa kisasa wa mpira Eden Bahati niko hapa kukujuza mengi ambayo yamejiri viwanjani, nikianzia hapa nyumbani Tanzania. Mashabiki wa klabu ya Simba wameanza hamasa yao kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika siku ya Jumapili dhidi ya Esperance de Tunis, na tayari wameanza hamasa za kuhakikisha mashabiki wa Simba wanajitokeza kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi hiyo. Hamasa hizo zimeongozwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwenye tawi la wekundu wa Msimbazi Kurasini kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika kati ya Simba na Esperance de Tunis, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Februari mosi katika dimba la Benjamin Mkapa.
Akili yetu hivi sasa, nguvu yetu hivi sasa, shauku na tamaa yetu hivi sasa tunaielekeza kwenye alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Dhamira yetu, dhumuni letu, mipango na malengo yetu ni kuchukua alama zote 9 ambazo ziko mbele yetu. Ziko nyakati ngumu tumeshawahi kupita na tukavuka salama. Yako matokeo mabaya tumeshawahi kuyapitia na tukaamka, na hii ninayowaambia sasa tunakwenda kuishangaza Afrika. Alama 9 zilizobaki ni halali yetu, iwe jua iwe mvua, tunakwenda kuchukua alama hizo. Safari yetu ya kuchukua alama hizo inaanza kwenye mechi yetu ya tarehe 1 dhidi ya Esperance. Haijalishi chochote, hii Simba siyo ya viongozi. Simba hii ikiishia hatua ya makundi hapa itabaki milele na milele, na watu watasahau kiongozi alikuwa nani. Aibu na fedheha inabaki Simba Sports Club. Tusikubali kurithisha vizazi vyetu aibu hiyo inayokuja. Wakati huo hakuna mtu atakayemjua Mangungu, atakayemjua Magori, atakayemjua Mo Dewji. Kila mtu wakati huo atakuwa anayejua Simba Sports Club ndiyo iliyofeli. Ndugu zanguni, sisi chetu ni Simba Sports Club na wala sio viongozi.
Hayo ni mahesabu makali ya mnyama Simba ya kufuzu kwenye hatua robo fainali ya michuano ya klabu bingwa, na hapo magazeti yatatumika kwenye hesabu hizo. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea kesho na kuchezwa katika viwanja viwili tofauti. Mechi ya kwanza itakuwa ni wenyeji Simba SC dhidi ya Mashujaa FC katika mchezo utakaopigwa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni jijini Dar es Salaam saa 10 kamili za jioni, wakati mchezo wa pili utawakutanisha wenyeji Azam FC dhidi ya TRA United, mchezo utakaochezwa saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Kuelekea michezo hiyo, makocha na wachezaji wa timu zote wameeleza maandalizi yao ya vikosi vyao kuelekea kwenye mchezo huo na kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu.
We trust on each player in the squad. They are in Azam because they have quality and they have also big individual quality. So every player can be replaced by everyone. We trust all the group, so it doesn't matter who plays. We can rotate the team, and I think we get the same kind of performance. So because of that one, we are not too much really concerned about that.
Ni mechi ambayo inabidi uende kwa tahadhari, inabidi uache hisia mbali, ufanye kazi, ujitume na vipaji pia vichukue nafasi yake. Kwa hiyo ni aina ya vitu ambavyo tuko navyo kwenye timu yetu. Tuna vitu vingi vya kushowcase. Hatujacheza mechi nyingi bado za ligi kuu, lakini kwa mechi chache ambazo tumecheza nafikiri watu wanajua kwamba Azam Football Club ina timu gani.
Kikosi kiko sawa, tunashukuru Mungu, tunategemea kuona baraka za Mungu kwa mechi ya kesho. Kuwashukuru kwa support yao, kwa wako nasi popote, wana imani na timu yao na wanaipenda. Kwa hiyo niwaalike tena, uwepo wao unatupa nguvu, unatupa hamasa.
Azam ni timu nzuri, sawa eh? Na wana kocha mzuri Ibenge, na kuna kocha Anset Makiadi ambaye alikuwepo wakati huo timu inaitwa Tabora United, na katika uongozi wake wakati anaongoza timu aliwahi kuifunga Azam FC. Kwa hiyo kesho kile kibao sasa kinakwenda kujirudia tena kwa wakati mwingine kama ambavyo kilifanyika wakati tuko Tabora.
That we are in the right direction. There's still a lot of areas that we need to keep improving and keep being better at if we really want to be serious contenders. So there's no doubt in my mind that tomorrow The Simba fans can expect a really polished, committed.
Wasikate tamaa, waje kwa wingi katika mchezo wa kesho na hakika furaha itapatikana. Kusema kweli na sisi tunapambania katika hiyo hali, kuondoa hiyo hali ili mashabiki zetu wawe na furaha.
Na imani masahisho tuliyofanya, tuko kwenye hali nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo rahisi ni tunacheza na timu bora Tanzania, timu bora Afrika, na tunategemea mchezo utakuwa wa kimbinu zaidi kwetu. Tumejiandaa kuweza kucheza nao katika mazingira ambayo tumeona mechi zao za mwisho ya kimataifa na ile ya Mtibwa.
Tunaamini pia mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Simba ni timu kubwa na naamini wamejiandaa zaidi. Kwa hiyo ukizingatia tumepoteza mchezo uliopita kwa magoli mengi, kwa hiyo tumejiandaa zaidi kufanya vizuri mchezo ujao.
Baraza la Michezo la Taifa BMT limekutana na wawakilishi wa ubalozi wa Japani nchini Tanzania kwa lengo la kujadili maendeleo ya programu ya kubadilishana wataalamu ya JET, Japan Exchange and Teaching Program. Lengo la kikao hicho lilikuwa ni kujadili namna ya upatikanaji wa wataalamu hao kutoka Tanzania ambao wataenda kutoa mafunzo ya mchezo wa riadha katika mji wa Nagai nchini Japan. Hatua hii inalenga kuimarisha mahusiano yaliyopo kati ya Japan katika sekta ya michezo. Katika kikao hicho, Baraza la Michezo la Taifa liliwakilishwa na meneja wa maendeleo ya michezo Bwana Benson Chacha. Upande wa ubalozi wa Japani uliwakilishwa na Bi Yoshino Shibata, afisa wa ubalozi kutoka kitengo cha siasa, uhusiano wa umma na utamaduni, akisaidiwa na Bwana Festo Mulinda, mshauri wa siasa, uhusiano wa umma na utamaduni. Kikao hicho kimehudhuriwa na maafisa wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao ni afisa michezo mwandamizi Bwana Mohamed Mwiduchi pamoja na Bi Julian S. Onyando, mfizioterapia mwandamizi wa wizara. Naam, taarifa hiyo inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa ni wasaa wa habari za michezo medani za kimataifa. Tuungane na msimulizi wetu.
Michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya inaendelea leo kwa michezo 18 ya raundi ya 8, ikiwa ni raundi ya mwisho katika hatua ya ligi kabla ya kuanza michezo ya mtoano. Miongoni mwa michezo inayochezwa siku ya leo ni kati ya Barcelona ya nchini Hispania dhidi ya FC Copenhagen ya Denmark. Benfica watakuwa nyumbani dhidi ya Real Madrid. Manchester City watavaana na Galatasaray ya Uturuki, huku mabingwa watetezi PSG wataumana na Newcastle United. Michezo mingine ni Liverpool dhidi ya Qarabag, Arsenal dhidi ya Kairat Almaty, Atletico Madrid dhidi ya Bodo Glimt, Napoli mabingwa wa Italia dhidi ya Chelsea, PSV Eindhoven dhidi ya Bayern Munich, Ajax dhidi ya Olympiacos, Bayer Leverkusen dhidi ya Villarreal, Club Brugge dhidi ya Marseille pamoja na Eintracht Frankfurt dhidi ya Tottenham Hotspur ambao ni mabingwa wa Europa. Huku Borussia Dortmund watakuwa Signal Iduna Park nchini Ujerumani kuwakabili vinara wa ligi kuu nchini Italia Inter Milan. Raundi hii ya 8 inatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa, huku kila timu ikihitaji matokeo mazuri kujihakikishia nafasi ya kusonga mbele katika mashindano hayo makubwa barani Ulaya kwa ngazi ya vilabu. Mechi zote leo zitaanza kuanzia saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Asante Kenny Malila kwa kutujuza habari za michezo medani za kimataifa. Na sasa ni wasaa habari za burudani, ambapo shirika la habari la Senegal APS limetoa taarifa ya kifo cha mwigizaji na mwanamitindo wa Senegal Halima Gadji ambaye amefariki dunia nchini Ufaransa baada ya kuugua. Halima Gadji alijulikana zaidi kwa nafasi yake ya Marine Dayo katika tamthilia maarufu ya runinga ya Mistress of Married Man iliyozua mjadala mkubwa, lakini uvutiaji wake wa watu wengi zaidi kuwatazama kwenye filamu hiyo. Halima Gadji alizaliwa mwaka 1989 jijini Dakar. Alianza wanamitindo akiwa na umri wa miaka 15 na baadaye kujijengea jina kama mwigizaji mashuhuri wa mitindo na mjasiriamali mkubwa. Kufikia hapo hatuna la ziada kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Eden Bahati, golikipa wa kisasa wa mpira. Nirejeshe matangazo haya kwake Pauline Mvungi kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima ya leo.